CFAM TV, House of Prayer.
Nataka tuingie kwa neno vizuri kwa undani kidogo.
Iyieu nikijing ororei tiatua taata oleng.
Mathayo mlango wa pili.
Matayo ematua 2.
Matthew chapter 2.
Matayo ematua 2.
Matthew chapter 2.
Matthew taa chapter 2.
Aupatie ule mtu mic ili awe nayo hapo tukitaka kusoma Masai. Ashesi, nimefurahi ng'oto muindi karibu olenga munjiwo mbani ejimu hapa njiwo ng'oto muindi pole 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 liage
Edi. Tejo aishiu. Inaonekana amepona, alikuwa mgonjwa.
kake rukiliki. Amen. Ashole.
Asante sana.
Mlango wa pili Matthew,
Ematua 2 e Matayo,
tusome mstari wa pili.
maisoma orkereri liare.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ore ilo toiwuoki lorkingi loo Yahudi.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki.
Amu kitadua olakira lenye tooniiting enkop. Naa mashariki kanyoo mashariki.
Kopi anaolo saini.
Nkopikop ashu
Ya labda mwalimu atuambie.
oloosaen.
Wala saini. Ndio watawacha atasoma ila atatuambia.
Isoma endaa oloosaen.
Ama mwalimu atasoma pale. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ore ilo toiwuoki orkingi loo Yahudi.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
Amu kitadua olakira lenye
nasi tumekuja kumsujudia.
nikietuo siyiok airrugokino.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo,
Ore peening Herode naa nena baa,
alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
nisinanu Jerusalem tenebo ninye.
Akawakusanya makuhani wote na waandishi
Niturrur ilapolosak olaigerok looltung'anak.
wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi.
Neing'oru ajo ketiai etoiwuoki Kristo.
Nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi,
Nejo te Jerusalem oo Yahudi.
kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Amu nejia igero oloiboni.
Haleluya.
Haleluya.
Ero soma kwa hiyo.
Soma siye tina.
Kaji etii olaiguanani loolyahudi otoiwuoki? Amu kitodua olakira lenye ilepu toloosaen, nikietuo iyiook aaseret ninye.
Loosaen.
Ore pee ening' Herode ina, neing'aing'ai ninye o Yerusalem pooki. Ore pee iturrur ninye ilapolosak kituak olaiteng'enak loonkitanapat leilo orere, neipar ajoki, Kaji eiunyieki Kristo? Nejokini, Te Betlehem e Yudea, amu inji etisiraki aajo toloiboni le Nkai.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako la uzima.
Baba lekitua tenkarna e Yesu. Ashe ororei lino lenkishui.
Roho Mtakatifu, mwalimu msaidizi, chukua usukani na utawala.
Nkeeng'et sinyati olaretoni. Ewa erishata edukuya enkitoria.
Ulivyotuhudumia tangu asubuhi, mimina utukufu na ufunuo
Ore enisiai Enkai te tedekenya, tubuku enkitoino wembolunoto tiatua enkishui ang'.
katika maisha yetu, ili tukufahamu na kukuelewa zaidi,
Ekiyieu iyie nikipuo ayiolou tenegut oleng.
ili tukutumikie na kukupenda.
Pee kisiai iyie nikinyorru.
Karibu utawale mahali hapa, ukiponya mioyo ya watu na miili yetu na hata kukutana na mahitaji yetu.
Karibu ntorie enewueji, nchiunye iltauja looltung'anak oseseni lang' nitumore yieunot ang'.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Tenkarna e Yesu Kristo, atoomono nairuk.
Amen.
Amen.
Kama unaandika ujumbe wa leo,
Tenaa ingerito elukunya orkilikuai tena olong',
andika kuhusu nyota yangu.
ingero enkipirta olakira lai.
Nyota yangu, my star.
Olakira, olakira lai.
Nyota yangu.
Olakira lai.
Wapendwa,
Loonyorri,
kila mmoja anapozaliwa katika ulimwengu huu, hasa katika hali ya kimwili na katika hali ya kiroho, kila mmoja ana nyota yake.
ore pooki tung'ani oini aa tosesen o tenkiyang'et neeta olakira lenye.
Everybody have his own star.
Kila oltung'ani teneini eeta olakira.
Kila mmoja anapokuja ulimwengu huu katika hali ya mwili, unapozaliwa na mama na baba, kutoka kwenye tumbo ya mama, ama unapozaliwa katika hali ya kiroho, Kila mmoja anakuwaga na nyota yake.
Tenikiini tosesen papa lino nino ashu tenkiyang'et, kila obo neeta olakira lenye.
Kwa lugha nyingine ya kibibilia na yetu inaitwa kila mmoja, kila mtoto ana baraka yake
Ore te Biblia ore kila enkerai neeta mayianat enyenak ashu eeta omom enye
ama ana kibali yake au ana ile kitu ambao Waswahili wanasema kismati yangu, kismati yake, kismatu, smart, yes, something like that.
ashu eeta entoki sidai enye.
Ana bahati yake.
Eeta naa bahati enye.
Haleluya.
Haleluya.
Na ni vizuri kujua hivyo, maana usipojua hivyo, kwanza ukijua kwamba una nyota, kila moja, hata mimi nina nyota yangu nilipookoka, nilipozaliwa.
Tenemiyiolou ina,
Usipojua hivyo, kuna hatari ya kuibwa nyota yako na wachawi na waganga na waabudu ibilisi wakaharibu.
tenimiyiolou ajo eeta olakira lino anaa peekini ake ashu piing'amu Yesu naa kepurroo ilasakutok.
Wachawi wanaweza iba baraka zako, wanaweza haribu baraka zako na maisha yako ikaharibika, na haikuwa mpango wa Mungu uwe hivyo.
Iidim ilasakutok aatupurroi niinyal neme eyieunoto Enkai peetiu nejia.
They can destroy the witch, the witches, yeah, the sorcerers. Wanaweza wakaharibu nyota yako, wanaweza wakaizika, wanaweza wakaua, wanaweza wakaharibu kwa namna mbalimbali, wengine wakatupa baharini, wengine wakazika makaburini. If you don't understand about your star, your blessings in God, unaweza ukajikuta mtu ovyo ovyo na kumbe haikuwa mpango wa Mungu hivyo.
Neeku kidimayu nepurrori nenukari nenang'akini enaiposha, neeku sidai teniyiolou amu entoki etipat oleng.
Kwa nini nasema hivyo?
Kainyoo peejo nejia?
Hapa tumeona Yesu Kristo akizaliwa.
Kitadua Yesu Kristo egirai aiu.
Alipozaliwa Yesu Kristo katika Bethlehemu ya Uyahudi,
Ore peini Yesu te Bethlehem oo Yahudi
hapo mfalme Herode ndiye alikuwa anatawala.
naa Herode apa ogira aitore inakata.
Na tafsiri ya Herode ama mfano wa huyu mfalme Herode ni shetani mwenyewe. It is the devil, it is Satan, ni ibilisi mwenyewe
Ore enkitanyanyukoto e Herode naa shetani makewon.
anasimamia ibilisi.
Naa ibilisi egira aitasheki. Lino teneong'u nibelekenya mbaa olakira lino tenenukari tenenang'akini atua enaiposha teninyiali niaku ormalepesho.
Iking'aa mambo inabadilika. Nyota yako ikizikwa, ikitupwa baharini, ikiharibiwa, unakuwa mtu ovyo. Lazima nyota zetu zing'ae kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Lasima peewong'u olakira tenkarna oltung'ani kitok Yesu. Enkerai Enkai naishu.
Nyota yako ikoje?
Kai etiu olakira lino?
Je, imezikwa na wachawi?
Ketunukaitie ilasakutok?
Imeharibiwa na nani?
Kang'ae nainyiala?
Maana watu wanaweza wakaharibu.
Amu idim iltung'anak ainyiala.
Yotabala Rabuyanda.
Lokosa. Haleluya.
Sikiliza, sikiliza nisome hiyo.
Nining'o pehomo aisum ina.
Tumesikia kwamba fahari yako inashusha hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako pia inazikwa, inashushwa mpaka kuzimu.
Ore esidano ino nitadoyiori eneneneng. Toiloshi linono nitadoyiori
Alafu funza ndio anatandazwa chini yako, na vidudu lelo guru, vidudu vinakufunika.
nitantasi irkuru teshumata iyie. Lelo kurt nikintoip lelo kurt.
Sasa hebu niambie mtu anayefunikwa na vidudu, ikuru, niambie mtu anayefunikwa na vidudu, nani anakukaribia?
Kamaa oltung'ani oitoipo irkurt, oltung'ani oitoip irkurt, keng'ae sa nanyikaki?
Ni kazi yako, nani atakaribia?
Keng'ae sa nanyikaki ata enaa oltung'ani?
Nani atakaribia boma yako?
Ng'ae nanyikaki enkaji ino?
Nani atakaribia kazi yako unayofanya na huduma unayofanya?
Esiai ino niasita wenkisiayiare niasita, nang'ae nadol?
Nani ataona? Nani ataona? Kama vidudu wamefunika, ndio maana unashangaa ni nini inaendelea.
Kainyoo naloito dukuya?
Mbona maisha yangu ibadiliki?
Ijo mibelekenya enkishui ai.
Mbona mambo yangu?
Ijo mbaa ainei.
Kwa nini hapa? Mbona mimi sipendwi?
Kainyoo ijo maanyori?
Mbona watu waniangalii?
Ijo maing'or naa iltung'anak?
Mbona hakuna mtu ananijali?
Ijo meeta oltung'ani laijali?
Mbona mambo yangu hayaendelei?
Ijo mepuo mbaa?
Sifanikiwi, hata nafanya bidii na ng'ang'ana, lakini siendelei.
Madupoi nanyok ake. Kake malo dukuya.
Ni vidudu umeka, nyota yako imeibwa, imerudishwa, imepelekwa kuzimu.
Etupurroikie olakira lino aen niminang'.
Sasa ukapigwa Na vidudu, ukafunikwa na wadudu.
Nikintoiwuokini irkuru.
Wadudu ni wale ambao, hawa wadudu wanaozungumziwa ni wale ambao wakati mzoga amekufa,
Ore enoshi kata etua empapong etua entoki basi naa ninche oopuo irkuru.
sasa ndio zinatoka zile vidudu, naenda hivi, sasa ndio imekufunika kila mahali.
Ninche likintoiwuo pooki toki.
Sasa who need you, who like you? Hakuna mtu ataona wewe, hakuna mtu atafikiria habari yako, hakuna mtu atakujali, hakuna mtu anaweza sema mzuri juu yako, hakuna mtu anaweza kukubariki na chochote.
Ira naa nyoo? Mokure ira toki amu meeta oltung'ani likidol, meeta oltung'ani likinjali, meeta oltung'ani ojo ira sidai, meeta oltung'ani likimayian te pooki toki
Kwa nini? Kwa sababu wadudu wamekufunika.
amu kimulumula irkuru.
Sikiliza
Nining'o.
mstari wa 12, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Ore piisulunye ing'ua keper, iyie laakira lenkakenya, olakira lenkakenya, nikidung'odung'i, iyie otashomo asota loshon.
Kwa nini?
Kainyoo?
Mstari wa 13, nao maana ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Amu itejo toltau lino, akakwet mpaka shumata, naitipik olokira lai alang olenkai.
Alitaka awe zaidi ya Mungu.
Keyieu apa nelang Enkai.
Kwa hiyo hata Mungu ana nyota zake.
Ata Enkai eeta ilakir lenyenak.
Haleluya.
Haleluya.
Ndio maana alishushwa.
Ninye peitadoyioki.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai ang.
Bwana asifiwe. Yote rana ni wote ndio hiyo beni.
Mayiolo enaa kidurra iltung'anak.
Yaani unapokea kitu kweli?
Igira ang'amu toki sa?
Are you getting something here? Unapokea kitu? Ah, acha niwache.
Ilio ajo elakua.
Yalagwa lungana.
Elakua naleng.
Kimya, wengine wanasinzia, wengine wanapiga kelele, wengine wako mbali.
Nikigira kulie airura. Nelakua kulie.
These things are very very powerful. Hii vitu ni vitu nzito ya ndani ambayo inaweza kukomboa maisha yako, inaweza ikakufungua, inaweza ikakutoa kuzimu, inaweza ikakufanya mtu wa maana, lakini I don't know, sijui ni kiwango yako.
Mayiolo. Ore kuna tokitin naa ke ntokitin sidan kake enelakua.
Lakini kwa ufupi, kulingana na kiwango yako nasema hivi, nyota yako
Ore tendorropo, kajito nji, olakira lino
inaweza ibwa,
idimi atupurroi, idimi ainyiala,
inaweza haribiwa, inaweza zikwa na wachawi.
idimi ilasakutok aatunukai.
Ibilisi, shetani hapendi,
Ore shetani menyor,
atatafuta namna ya kuharibu.
king'oru ake mbinu pookin piinyial.
Inaweza ibwa.
Idimi atupurroi.
Inaibwaje? Njoo lunch hour, njoo lunch hours.
Kaikoni ou lunch hours paaliki najing atua.
Nitaingia ndani. Unaposikia,
Enining
mimi sijai kwenda kwa mganga na sijai kwenda kwa mchawi, kwa hiyo sijui hata, lakini
itu aikata ilo lasakutoni ashu oloiboni.
ninayo kopi kabisa yote ya mchawi na mganga, najua.
Eeta kopi pookin olasakutok oloibonok.
Maana mimi ni mtu wa kiroho, I know very well.
Amu oltung'ani loltau neeku ayiolo.
Wakiiba, wakishajua, wakishakuwa na wivu na chuki na wewe, kama Herode alivyokuwa na chuki juu ya Yesu,
Tenetum olom enaa Herode enkishui ino
wataenda kwa waganga, kwa wachawi, alafu wataeleza kwamba huyu mtu
naa kepuo iloibonok, ilasakutok. Ore ele tung'ani
sitaki aendelee hivi,
mayieu nelo aikunari nejia,
sitaki hii boma, hii biashara
mayieu. Ore ena, ore ena biashara, ore kuna kera enyenak,
au watoto wake, hii sifa yake
ore ena kisisa enye,
hatutaki, sitaki iende hivyo.
mayieu nelo nejia.
So watatafuta kitu yeyote yako.
Ning'oru embae pookin ino.
Anaweza tafuta nguo ya ndani,
Iidim aing'oru enkila atua,
iwe mwanaume ama mwanamke.
ira olee ashu enkitok,
Wanaweza tafuta chochote, hata nguo yako au pesa zako
iindim aing'oru ata ninye mpisai inonok
au miguu yako, nyayo, nini, wataenda nayo kwa wachawi na waganga, alafu watakukamata, wataondoa kibali,
ashu nkejek inonok, orrekie, nyoo, neya ayaki ilasakutok oloibonok nikimbung', niwuang'ie omom ino,
wataondoa nyota yako, watachukua, wataiba.
nepurroo ilo akira lino.
Alafu anaelekezwa, maelekezo yote anafuata kwa mtumishi ajenti wa shetani ambao ni Lucifer, ni Ibilisi, maana ndiye anajua mbinu ya hiyo na uzuri wa hiyo. Kwa hiyo anataka hakikishe kwamba atatupa mahali ambayo hautapata tena, labda kwa msaada wa Mungu tu ndio inaweza rudi
Neeku teretoto Enkai ake indim atushukunye enijieu ake.
au ukiokoka. So Maeneo mawili hatari.
Ore
Nyota yako ikipelekwa huko basi imeisha.
wuejitin are
Ni msaada wa Mungu tu ndio itatoa.
eretoto Enkai ake nikiretu.
Mahali ya kwanza kupeleka baharini.
Ore ewueji edukuya naya enaiposha.
Maana najua kitu ikitupwa baharini hairudi.
Tenenang'akini enaiposha entoki meshukunye.
Hiyo ndio sehemu ya kwanza.
Ina enchoto eare.
Sehemu ya pili, kaburini, kwenye wanaenda kuzika kwenye makaburi.
Ore eniare enkurare. Enkurare. Enkurare.
Kwisha.
Neiting
Hata uende kwa mganga gani, chawi gani, hata uende kwa nani,
ata ilo oloiboni otiu aja, olasakutoni, ata ilo enetii ng'ae.
hiyo msaada wako unaweza pata tu kwa watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta, waliojaa Roho na walio na ufunuo wa kujua nini inaendelea kwenye maisha yao.
Ore eretoto ino nitumie nashukunore, osinka le Nkai ake oota enkieng'ata.
Hawa tu ndio wanaweza rudisha ile nyota na kibali yako.
Ninche ake oidim atushuku ilo akita lino.
Hakuna mahali pengine.
Meeta ai wueji.
La sivyo mtu atateseka mpaka kufa,
Teneme nejia, nisilisilo oltung'ani mpaka keeya enye.
mpaka kaburini akiwa analia tu, anang'ang'ana tu, unang'ang'ana tu, unang'ang'ana, unajaribu kupanda, unang'ang'ana, unajaribu huwezi, unajaribu kuinuka huwezi, unajaribu kupenya katika maeneo mbalimbali huwezi.
Mpaka enkurare ishirita ake. Igira ake aekenya. Nijo ailep ilo. Ijo ailepu miindim. Nijo arasaa toowuejitin naijo miindim.
Kumbe ilizikwa nyota yako
Kumbe etunukayie olakira lino.
ilipelekwa.
Eshomoki ewaki.
So you need to be very careful.
Neeku kila aing'uraki enkomono.
Maombi na neno la Mungu na neno la watumishi wa Mungu ndio tu inaweza kukutoa kwenye hiyo shida, ndio inaweza kukutoa hapo.
Ororei le Nkai, ororei losinka le Nkai, ninye ake likindim aitau tine. Nikintau tine.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Haleluya. Meisisi Yesu.
Unasikia mtu wa Mungu?
Toning'o oltung'ani le Nkai, neeku miya enaa endala.
So usichukue mchezo. Na nyota ya watu wengi na manga imeibwa na ingine imezikwa na manga.
Ore kumok looltung'anak te Manga netupurroyieki nenukari kulie.
I tell you, imechukuliwa
Eyawaki
na shetani mwenyewe kupitia kwa wachawi.
shetani openy eimu ilasakut.
Ndio maana unang'ang'ana, unang'ang'ana, unajaribu huwezi, una bidii, una juhudi mrume.
Naa ninye piigira aekenya nijo miindim, niata enyuata esipa, niata enyuata.
My God, raboze. Wangapi wanataka kutoka leo kwenye hiyo shida?
Kaji eyieu nepuku?
Wangapi wanataka nyota zao zirudi?
Kaji eyieu neshukunye?
Nyota yako irudi.
Peeshukunye olakira lai nyaakaki.
Wangapi wanataka nyota yako yake irudi?
Kaji eyieu neshukunye?
My God, ribosaka.
Tenkarna makilani e Yesu.
Kwa mamlaka ya Mungu aliye hai.
Tenkitoria Enkai natii shumata.
Ni wapakwa mafuta tu, manabii tu ndio anaweza rudisha. Wapakwa mafuta wa Mungu aliye mbinguni, waliopakwa na moto, hao tu ndio wanaweza rudisha.
Iloibonok ake ninche ake loota le Nkai. Ninche ake oidim atushuku.
Hakuna mchawi, hakuna mganga.
Meeta olasakutoni, meeta oloiboni.
Wewe hangaika tu.
Shomo akeyie tung'ai enaijo.
Maana kuna wengine wanaona mambo imekuwa ngumu, ai, hapa imezidi.
Nedol irkulie imbaa etagolo, ai etisidiwuo ena.
Wacha nijaribu mganga fulani.
Ntoo matetema.
Ukienda huko naambiwa nenda lete kichwa ya mama yako.
Tenilo nikijokini yau elukunya ino nilo aponaa shida apik enkae.
Sasa naongeza shida juu ya shida. Ama nakwambia enda lete damu.
Shomo yau osarge.
Kwenda lete damu ya mtoto yako.
Yau osarge lenkerai ino.
Orida la boza. Haiwezekani.
Midimayu.
Shida juu ya shida.
Enyamali shumata enyamali.
Lakini Mungu tunayemwabudu hakuitishi chochote.
Ore Enkai nikiseremita mikimpotunye pooki toki.
Anakukomboa bure.
Aikilaku pesho.
Mradi aone moyo wako jinsi ulivyo.
Metadua ake ninye oltau lino enetiu.
Haleluya.
Haleluya.
Ukisoma pale Herode alijaribu, acha tu umeshapeleka.
Tenisum ine, tapala akeyie.
Migwa ndio shitwa ide, akite jona ile.
Ejo naa indipa.
Ukisoma pale chini,
Tenisum tiabori,
wakati ndio nakwambia msaada utatoka kwa Mungu tu.
nejo ore eretoto naa Enkai ake openy eing'uaa.
Wakati Herode alipopata habari wapi Yesu amezaliwa, Bethlehem ya Uyahudi, ni kwenye boma gani, na mtoto yuko wapi, amelazwa wapi, anakaaje, kila alifanya, maana alijua Yesu sasa ataabudiwa.
Ore peetum Herode orkilikuai nchere etoiwuoki Yesu Bethlehem Wayahudi tiang' naa kai etii enkerai, ketii airragieki, kai etiu, ore enataasa etayiolo ajo eseremi Yesu
Na ndivyo wale mamajusi walifanya, wale walienda kumwabudu, wakamsujudia, wakamtolea utajiri, wakampa ufumba, mali, manemane, dhahabu na vitu vya thamani.
naa ninche ikuna nena ang'eni nepuo aaserem nerrugokino nisho karsisisho mali odhaabu ontokitin etipat.
Alijua Herode hiyo ya kwamba hii nyota ni ya utajiri, ni ya uongozi, ni ya utawala.
Etayiolo Herode ore ele akira ai ole karsisisho, olerikore, oloitorisho.
Baada alipojua, alipopata habari,
Ore peetum ake orkilikuai
basi akatuma maaskari, akatuma jeshi.
nirriwaa sikarini, nirriwaa jeshi.
Lakini kabla hajatuma,
Ore eton eitu irriwaa,
Mungu akamtuma malaika.
Nirriwaa Enkai ormalaika.
Tuliambiwa leo habari ya asubuhi, malaika Mungu hapigani, yeye ashuki, anatuma tu commanders, malaika wake wafanye kazi.
Medou Enkai, kirriu ake ormalaika oas esiai.
Mara moja akatuma yule yule malaika Gabrieli ambaye anayetumwa kupeleka habari njema.
Nirriwaa ilo malaika Gabriel laa ninye oya orkilikuai sidai.
Anakaenda akamwambia katika ndoto, akamwambia Yusufu na Mariamu, amkeni mchukue mtoto.
Nejoki Yusufu o Miriam, enyoito ewaita enkerai.
Chukua mtoto, amkeni, mchukue mtoto, mkimbilie Misri.
Ewa enkerai enyoito, ewaita enkerai, enkwet Misri.
Kimbilieni Misri.
Enkwetiki Misri.
Nenda ukafiche mtoto, maana Herode anatafuta kumuua mtoto.
Enchom aisudoi ena kerai. Amu egira Herode aing'oru aar.
Unaona?
Tadua?
Kwa msaada wa Mungu tu.
Teretoto Enkai ake.
Kama Mungu, kama Yusufu, kama Mariamu na Yusufu hawakumtegemea Mungu,
Tenitu silig Mariam o Yusufu Enkai, enaata etaaraki Yesu.
Yesu angeuawa. Kama sio ufunuo na kuwa na ushirika na uhusiano na Mungu, wangeisha, mtoto angekufa.
Tenembolunoto netu naboisho Enkai, enaata etua enkerai.
Lakini akaambiwa, chukua mtoto, kimbilia, nenda mbio, sio polepole, toroka, kimbilia Misri, Afrika.
Ewa enkerai enkwet. Enkwet maakiti. Sika. Sika Misri. Afrika.
Na ndio maana Afrika tumebarikiwa.
Naa ninye pee kimayian Afrika.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna Olaitoriani.
That's why we are blessed Africa.
Kemayian Afrika.
Wakati wa China na mweupe wanajaribu kuangamiza Afrika na corona, haiwezekani.
Ore ejo lelo eer Afrika naa te corona.
Mungu wanakuwa na body resistance of coronavirus au COVID-19 inakuwa resistant.
Nelaikino.
Hallelujah.
Haleluya.
Because God loved Africa.
Amu kenyor Enkai Afrika.
Hallelujah, Africa.
Haleluya Afrika.
How are you, Africa people?
Ee Afrika.
How are you, African people?
Ore Afrika.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Are you proud to be an African? Unasikia fahari eh?
Ining'ito esidano ajira Olafrika enaa iyieu niborru aku oloibor.
Kwa sababu wewe ni Mwafrika ama unataka kuwa mzungu? My God.
Aina metamayiana enkarna e Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe. Mara moja Yusufu na Mariamu wakamchukua Yesu, wakamkimbiza Misri, Egypt, wakaenda wakamficha mpaka Herode alipokufa.
Neya naa Yusufu o Mariamu Yesu. Nekwetie Misri. Nepuo aisudoo. Mpaka ometua Herode.
Akarudishwa nyota tena Israel, akarudishwa tena Jerusalem, Bethlehem, akarudishwa tena, maana lazima atawale na lazima afie pale kama moja ya manabii, kama manabii wote wa Mungu walivyofia Jerusalem.
Neshukuni olakira Israel. Neshukuni Jerusalem. Neshukuni. Lazima piitorisho. Naa lazima pee tine. Enaa loibonok lenkai otuata Jerusalem.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Meisisa Enkai ang.
Haleluya. Na ndio maana ukiangalia bendera ya Israel
Ninye pee ening'or ebendera e Israel.
haujui siri. Haujui siri.
Miyiolo enkisudoroto.
Kimbia Mzee Joshua, leta hiyo bendera ya Israel hapo, iko kwa meza hapo.
Etii emesa ebendera.
Kwa nini bendera yao, na bendera yao hakuna mahali ya damu?
Kainyoo pemetii embendera enye ewueji nedo ashu oyie osarge?
Hakuna.
Metii.
Bendera yao iko na rangi mbili tu.
Ore embendera enye naa irangii aja ake otii.
White, blue and white.
Orpus ake oloibor.
Blue and white.
Orpus oloibor.
Ende marala sina.
Mayiolo.
Na bendera roi.
Nana.
Nena. Ya oneja, oh, anakarasa na ya buku. You see? The flag, that's why I put it.
Dolta ena?
Nafikiri unaona.
Ajo idolta.
Bendera ya Israel
Embendera e Israel.
ni blue, white, blue, white.
Ekeibor naa pus.
Alafu kwa nini angalia katikati yake ni star.
Ng'ura katikati enye ajo etii olakira ashu haleluya.
Hallelujah. Ambaye inawakilisha utawala na baraka na kibali ya Mungu juu yao.
Kiwakilisha naa enkitoria Enkai teshumata.
Taifa teule,
Olosho geluno.
taifa linalomcha Mungu,
Olosho oonyit Enkai.
linaamini pia habari ya nyota, kwamba wao ni nyota.
Naigero sii ore ninche naa olakira.
Yeah, by the way, hii nyota wanaweka kwa sababu ile nyota inaitwa the Star of David, nyota ya Daudi.
Ekepik ilo akira lijo olapa le Daudi. Olapa akira le Daudi.
Baada ya Daudi kumweka Goliath, kumuua Goliath,
Baada peer naa Daudi Goliath apik enkop.
basi na wamama wakainuka na kelele zao
Ninyototo ntasati naa ormarenke lenye wenkisisa.
na sifa. Lakini sio mbaya, lakini wengine, watu wengine wana shida.
Hawa ndio walimletea Daudi shida,
Meeta ninche oyakitia Daudi sii enyamali naata.
angepoteza maisha.
Ninche oikuna miminie enkishui.
Maana baada ya kumuua Goliath, wamama wakainuka wakaanza kusifu,
Ore baada peer Goliath, alee torro taa neponu aisis.
wakaanza kumsifu Daudi 10, Daudi 10,000, Daudi 10,000, Daudi 10,000, Daudi 10,000.
Neiter aisil Daudi. Etara nkalifuni 10. 10. Daudi nkalifuni 10. Nkalifuni 10.
Wale mani yo 10,000, Daudi 10,000.
Ni mwanaume. Haya, ninche taa. Daudi nkalifuni 10.
Na Daudi bado ni kijana, hajawekwa kuwa mfalme, hata kama ameua Goliath.
Eton apa orkijanai otejo ata enetara Goliath.
Sauli alipo, alafu akasema na Sauli 100,000, mamia tu ameua mamia elfu, lakini Daudi makumi elfu, makumi elfu.
O Saul. Nkalifuni 100. 100 ake enye etara. 100 nkalifuni. Ore Daudi naa nkalifuni. 10 nkalifuni.
Wakainuka wote Kenya mzima, nchi mzima, Israeli.
Ninyototo taa enkop pookin e Israeli.
Aliposikia Sauli, akasema, oh, kwa hiyo hii kijana anaitwa Daudi ni 10,000, kwa hiyo amenishinda,
Ore peening Saul, neeku ore Daudi nkalifuni 10 naatalang'a,
nyota yake imeinuka juu kuliko yangu, lazima nimalize hii kijana.
ilepa olakira lenye alang olalai, Lazima
I have to finish this young guy, yeah, this young man.
Lazima paalo aar ele tung'ani.
Akatafuta kumaliza, lakini Mungu wa mbinguni alimkusudia kuwa mfalme.
Ning'oru aar olee lenkai. Kake ore Enkai ekeper netooriyio peeku orkinyia.
Unajua nyota yako iking'aa, hakuna mtu atakuua, hakuna mtu anaweza zika.
Teneung'u olakira lino, meeta oltung'ani onukaa.
Sauli akataka kumaliza,
Nejo Sauli ear,
lakini alishindwa.
kake nelaikino.
Mungu akamficha.
Nisudoo Enkai.
Anajaribu, Mungu anamficha mpaka alipokufa Sauli.
Nejo ake kake nisudoo Enkai. Mpaka ometua Sauli.
Nyota ya Daudi ambaye ndio hii kwenye bendera ya Israeli ikainuka juu.
Ore olakira le Daudi nejo nilepu shumata.
Ule unabii wa kina mama 10,000 ikatimia,
Nebaya ina nana nkalifuni onoomama 10.
lakini walimletea shida na majaribu mengi.
Kake eyakitia ntemat kumok oleng.
Bwana Yesu atusaidie.
Metareto Enkai.
Amen.
Amen.
Wacha nyota yako leo ing'ae kwa jina la Yesu Kristo.
Nchoo eung'u olakira lino tena makilani e Yesu.
Irudishwe, walioiba warudishwe kwa jina la Yesu.
Nchoo eshuku lootupurroitie tenkarna e Yesu.
Nyota yako imezikwa wapi?
Ketiai etunukaitie olakira lino?
Shika. Nyota yako imezikwa wapi?
Ketiai etunukaitie olakira lino?
Ni wakina nani wamezika?
Keloo ng'ae otunukaitie?
Mchawi gani?
Kalo asakutoni?
Mganga gani?
Kalo oiboni?
Lazima afe ndio nyota yako iinuke,
Lazima pee piilepu olakira lino aung'u.
ama aokoke.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.